Kwa majina naitwa Bahati Eneliko, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Leo niko Dodoma. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, kutokana na taratibu zetu tuliona ni bora tuje kutembelea Dodoma. Kwa nini Dodoma? Kwa sababu ya kwanza kubadilisha uzoefu wa utendaji, lakini pia kujenga mazingira rafiki kati ya sisi na manispaa jiji la Dodoma. Lakini sisi tumekuja kwanza kujifunza katika kutembea kwenye mkoa huu, na tumekuja kuangalia mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya maendeleo, na katika mizunguko ambayo tumefanya tumetembelea maeneo mengi. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshukuru kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza mambo mengi katika nchi yetu, na katika miradi ambayo tumetembelea iko miradi ambayo serikali kuu imetoa fedha, lakini kuna fedha nyingine zimetoka kwenye mapato ya ndani ya jiji la Dodoma yenyewe. Kwa hiyo tunadhani tumeangalia miradi kwa mfano miwili. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa shule ya Kiingereza ambayo ni ya jiji lenyewe, kwa maana ya kwanza kuwekeza kwenye shule ni kutengeneza mfumo wa kupata mapato, lakini pia kuongeza elimu kwa watoto wetu. Lakini jambo lingine tumetembelea soko la Machinga Complex ambayo ni soko kubwa. Kwa sisi kama wilaya tunajifunza kwa hili, kwa sababu machinga wengi katika maisha yao ya utendaji wao na biashara wanayofanya wanakuwa wanapata shida nyingi. Kwa hiyo Dodoma wamefanya jambo ambalo linabidi liigwe na maeneo mengi ili kuhakikisha machinga wanapata maeneo ya kufanyia biashara yao sahihi na wanakuwa huru katika nchi yao ili kuondoa malalamiko makubwa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyerwa tunalichukua hili kuhakikisha na sisi kwetu tunaenda kuanzisha mpango huu, hata kama sio mkubwa kufika kiasi kile, lakini at least tuweke mawazo mapema ili tuweze kuwasaidia vijana wetu wa machinga waweze kufanya biashara yao sahihi.
Ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kyerwa mkoa wa Kagera. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama Dodoma. Tulitamani kuja kujifunza kuona halmashauri wenzetu jiji wanafanyaje, na hakika kweli tumejifunza. Katika miradi yote tuliyoipitia, tuliyoikagua, hasa binafsi nimevutiwa na mradi wa shule. Nasi katika bajeti yetu ya mwaka jana tuna mpango wa kujenga shule English Medium huko Kyerwa, kwani pono mradi unavyoendelea vizuri na tulivyoelezwa, hakika nimevutiwa na nimefurahi, nimejifunza. Lakini jambo la pili nililojifunza ni kudhubutu. Kwa sababu tunapotaka kuamua kitu tunakuwa waoga, lakini kwa miradi hii imetujenga ujasiri. Naamini kupitia ziara hii kutoka mara tulipo tutasonga mbele.
Kwa majina naitwa Florence Frederick, diwani wa kata ya Rutunguru inayopatikana halmashauri ya Kyerwa. Mimi nimekuja hapa na waheshimiwa madiwani wenzangu kwa ajili ya ziara ya mafunzo. Ninaishukuru halmashauri ya Kyerwa kwa kuwa na mpango huu wa kufanya ziara kama hii. Inatupa upeo mkubwa na kujifunza baadhi ya mambo makubwa ya uzalishaji na mapato yetu halmashauri ya Kyerwa. Kwa mambo niliyojifunza, mfano ile shule ya medium, nimeona jinsi ilivyojengwa na mipango walionayo ni mizuri. Tumejifunza na tunaonekana sisi kama madiwani katika halmashauri yetu tunaenda kujipanga, japokuwa tulishakuwa na huo mpango, kujipanga zaidi tu na sisi tuwe na shule kama hiyo inayopendeza kama hiyo. Na tuipongeze jiji kwa mpango wake mzuri na haya mapato wanayopata. Inaonekana mipango walizubutu, na sisi tunaenda kujipanga, tutazubutu kusudi mambo yaende vizuri, japokuwa sisi hatuna kipato kikubwa kama wao, lakini na uhakika kwa jinsi ya mapato yetu tulivyo, na kwamba na sisi tutafanya nini, tutafanya vizuri zaidi.